Wametuambia hawasalimiki wagonjwa wa mapele kwa sababu ya kukaa na mwenye ngozi nzima. Wanaoumwa mapele hawawi wazima kama atakuja mwenye ngozi nzima akakaa nao. Linalotarajiwa, hawa wenye ngozi nzima hawa ndio watachuma mapele kutoka kwa huyu mgonjwa huyu. Huyu mgonjwa ndio atawapa mapele wale watu wazima. Ndugu yangu alouliza alisema, mie muoaji nina tabia mbaya, lakini anayeolewa ni binti kama alivyomtaja Sheikh Samiri, karima, safi kabisa. Kwa matarajio mimi naweza kuja kubadilika kutoka kwenye tabia za yule binti mwenye maadili. Ukweli ni kwamba huyu muoaji ana mapele, yule muolewaji ana ngozi nzima. Matarajio ni kwamba huyu mwenye mapele, huyu mume atakwenda kumwambukiza mapele mtoto wa watu. Zaidi ya hivyo, kumkabidhi binti yako ambaye ni kipande cha nyama yako kwa mtu ameshafahamika maadili yake si mazuri, kwa tafaul huenda huyu atabadilika, ni sawa sawa na kujaribu kutaka kujua sumu hii inaua au inaniacha salama, ili nijue niionje kwanza. Ukishaionja utakufa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kabla Sheikh Mziwanda hajaendelea, kuna taarifa. Sheikh Hamid Masudi Jongo, imamu mkuu wa msikiti wa Manyema Kariakoo na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, ilikuwa aje, lakini amepata udhuru na amevunja safari, hatutakuwa naye. Lakini pia Sheikh Abbas bin Ramadhan Abbas ambaye tulikuwa naye jana kwenye samai, imamu wa msikiti wa Mtoro, naye amepata udhuru wa kufelewa usiku wa leo na ameondoka alfajiri kurudi Dar es Salaam, na ndio maana hatunaye. Kwa hivyo hiyo ni taarifa kwenu. Sheikh, endelea.
Kabla swali, hatunaye kwenye shughuli, sio hatunaye kafa. Endelea.